Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza na furaha kubwa sana. Hongera kwa Yanga na kwa wanayanga wote, nawapa pongezi sana. Bwana, unazungumza na mtu anaitwa Babu EDSS Mkuu AK Kitambi Noma. Huyu mzee ametoka safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa baisikeli unavyoiona. Wewe mwenyewe shuhuda, na tulionana mitaa mbalimbali nikiyoyoma kuja huku. Lakini wakati nataka kumalizia safari yangu nikapata emergency. Nimekuja wakati mpira unaishaishia. Kwa hiyo bwana, nimefurahi na matokeo ya leo kwa sababu hasa nilikuwa naombea watani wangu waangukie pua kama sasa. Na imetokea hivyo hivyo, na ndio mtani wangu ameshikia mic hapa. Kwanza makofi sana kwake.
Changamoto ya safari yako kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ilikuwa ni nini hasa?
Bwana, changamoto, hakuna changamoto inayoniudhi kama dereva wa gari kubwa kunibana njia. Wanachukua 99% ya eneo la njia. Hilo linaniuma sana. Alafu anapomkanyaga kinyonga na ndege wengine, hata nyoka, mimi sijisikii vizuri. Kwa nini amkanyage? Bwana sawa, ndio. Ndio. Inalizungumzia kihalali, wametoka jasho, wamepambana kiume. Ndio maana niwaambia tangia juzi kwamba hii tunachukua double cup, yani kombe kulia la ligi, kushoto ila kwani nani tena mbele? Sisi tumeshachukua. Kuna nani atatamba pale? Kama kuna upinzani atoke mbele hapa. Neno kubwa la Yanga, tushirikiane. Kwa mfano mimi waliniona nikiwa safarini barabarani, lakini waliona tabu kufunga hata break, niuliza mzee unaenda wapi? Kama vile wao wanawahi. Kwa nini iwe hivyo? Kuna nini? Na sisi ni mamoja. Mimi sio mshabiki tena, mimi ni mwanachama wa Yanga namba 31 mkwaju 12. Kwa hiyo mimi ni mwanachama, hawajanifuta bado. Ndio.
Hongera sana mzee kwa ushindi wa leo.
Alafu jambo lingine, natuma salamu sana. Bwana, ziwafikie pale Jangwani kwamba haya mambo yamesha kuisha. Na salamu zingine mama watoto ambaye ameweza kunisababisha niweze kufika hapa kutoka na baiskeli Arusha, Mwanza, Mwanza na Arusha Dar es Salaam, Dar es Salaam Mwanza, leo niko hapa.
Mategemeo ya safari yako kuanza kurudi Dar es Salaam unaanza lini mzee wangu?
Niko tayari hata kuondoka usiku wa leo kama hakuna wachawi chawi barabarani pale.
Yaani naye kwa majina yangu naitwa Naye Yanga. Yaani nimefurahi kwa ushindi na kuanzia leo tunamfumua yoyote aliyoko mbele yetu. Yaani tumemaliza. Tumekosa kutetema lakini tumewalisha urojo. Urojo umefanya kazi, tumewapa. Ndio uhakika ninao. Mimi ndio mwenyewe mwenye nchi yangu. Wewe.
Fresh. Mimi kwa jina naitwa Maneno Yanga kutoka Igoma, mtoto Mang'ombe, mshabiki wa Pamba Igoma. Mchezo wa leo umeuona, nadhani nilikwambia kipindi kile nitachukua makombe yote, nadhani umeshuhudia mwenyewe. Ligi kuu nimeshakabidhiwa, au sio? Shirikisho nachukua, nenda mpaka klabu bingwa, nafika mpaka nusu, Simba nampindua robo finali na Yanga ataonekana ni bingwa, atafika mpaka nusu, atafika mpaka finali. Nilichokiongea kwa waandishi wa habari sikukosea, nilikwambia Yanga atafika mpaka nusu finali, afikiri robo. Yanga ni nzuri, timu ni nzuri, kuna wachezaji baadhi leo walikuwa hawamo, lakini Yanga umeiona leo Simba akatepeta. Simba tumemuonya kila sehemu yoyote, katikati Simba tumemchezea mpira, ameuona yeye mwenyewe. Nadhani Simba mwenyewe anakiri. Nadhani
Awali walidai kwamba leo Yanga atavuta pumzi ya mwisho, pengine
Simba kwa sasa hivi Simba kwa sasa hivi ana kipindi cha kuibishia Yanga. Yanga iko juu zaidi ya Simba. Nadhani mpaka kocha wa Simba mwenyewe amekiri Yanga iko juu zaidi ya Simba. Simba labda kwa leo wangetuomba lazi tungewachia kidogo, maneno yao yamewaponza. Hawatapata kombe lolote, basi wamepata kinua mgongo cha kuwashika waende klabu bingwa, lakini sisi Yanga tunahakikisha tutafika mpaka nusu finali. Sina uongo, sina cha kudanganya. Yanga nilikwambia tutakusanya makombe yote, na mpaka sasa hivi wana Yanga wajue Yanga itafika mpaka nusu finali. Sina kingine cha